Ukiwa star inabidi uvumilie yote yanayokuja kwa kile ambacho unakiandika katika mitandao ya kijamii. Mara nyingi sana mastaa wamejikuta wakitafsiriwa tofauti na vile ambavyo wamemaanisha katika posti zao za mitandao ya kijamii, hasa hasa Instagram, mtandao ambao kwa Tanzania ndio una kiki zaidi. Na hili limemkuta Zari The Bosslady, ambaye ujumbe wake wa jana umetafsiriwa kwamba huenda akawa ametupia shade, wanasema dongo la chini chini, kwa mrithi wake kwa Diamond Platnumz, na mzungumzia Tanasha. Kama unavyofahamu ni kwamba siku kama tatu zilizopita Diamond Platnumz pamoja na Tanasha walialikwa katika uzinduzi wa perfume ya msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara itwayo De La Boss, ambapo usiku huo waliutawala zaidi wao, na ile video ambayo inamuonesha Diamond Platnumz akimiminia mabusu Tanasha imetrend sana mtandaoni. Sasa amepost jana picha hii ikimuonesha akiwa katika ofisi yake katika chuo chake cha Brooklyn City College cha huko nchini Afrika Kusini. Katika ofisi amekaa amejishika kidevu kama anafikiria fulani hivi na kuandika caption isemayo "My shoes are either too big to fill or too small to fit", kwamba viatu vyangu ni ama vikubwa sana kuvijaza, yani kuenea katika hivyo viatu, au ni vidogo sana kuweza kukutosha. Tafsiri ya haraka haraka ni kwamba ni ngumu sana kuweza kuchukua nafasi yake ama kufanya kile ambacho yeye anakifanya. Sasa baadhi ya comments, baadhi ya watu wanasema kwamba pengine anamaanisha kwamba yeyote atakayekuja kuziba nafasi yake aliyoliacha kwa Diamond Platnumz baada ya kuachana naye, na hususan Tanasha, ni kwamba hawezi kufikia ubora wake, hawezi kufikia kile ambacho alikuwa anampa Diamond Platnumz, ama uzuri wake ama status yake, something like that. Na ukiangalia by the way kwa ukubwa wake Zari, kwa kile ambacho amempa Diamond Platnumz na vingine, ni kweli amefanya vitu vikubwa sana, kwamba sio rahisi kwa msichana mwingine ajaye akafanya the same level ambavyo Zari ameweza kufanya kwa Diamond Platnumz, kama ndivyo amemaanisha katika caption yake hii, kwa sababu yeye pengine amemaanisha kitu kingine kabisa, lakini wengi ambao wameelewa Kiingereza hicho wamesema kwamba it's a shade, ni kama dongo fulani ambao limeenda kwa mtu fulani, au sio? Na wengi wanasema kwamba ni Tanasha. Miongoni mwa website kubwa kabisa za Uganda iitwayo Uganda Online, vile vile wao wamesema kwamba huu ni ujumbe ambao pengine umeenda kwa Tanasha. Anasema that is a clear message to Tanasha Donna who is set to become Mrs. Platnumz, wanasema hivyo. Wewe una mtazamo gani? Nataka nikuachie wewe pia uniambie kama ndivyo amemaanisha kwa ujumbe huu aliyouweka. Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.